Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Leo kesho kizazi na kizazi kitajifunza. Mimi kama Kigelegele wakisikia hiki watakuwa wanajua labda ni wanawake, lakini wakija wakiambiwa huyu mwamba alikuwa ni shabiki wa klabu yetu, huyu alikuja kipindi ndo anafahamika, klabu yetu ilikuwa inafanya vibaya, tulikuwa tunapigwa. Huyu ndiye aliyetoa kauli ya hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, pwete la pwete, uache tu. Na kweli ikawafanya mashabiki wakaona kumbe hata timu ninapopoteza bado mimi ile tabaki kuwa timu yangu tu. Kwa hiyo mambo yakakaa sawa, na mpaka leo tumesimama imara, na ukiangalia mpaka tumeingia kwenye mchakato mpya. Wale kuna watu walianzishaga ile sijui nini wawekezaji waingize kwenye mchakato mpya, lakini Yanga tulivyokuja sisi tukatekeleza, tukapata viongozi ambao kila kiongozi unayemwona yupo katika nafasi ile kwenye klabu yetu amekaa pale, hajakaa kwa bahati mbaya, yani amekaa pale kwa sababu anatakiwa kuwa pale. Ndio maana unaona mambo yetu yamenyoka. Angalia
Kigelegele hapo hapo kwenye kuangalia kikosi kikubwa ambacho mlikuwa nacho msimu ulioisha kwenye mafanikio ambayo mlikuwa nayo, mnaondokewa na wachezaji wengi akiwamo Fiston Kalala Mayele, kumleta Konkoni pale kuwa pamoja na Konkoni.
Tamka vizuri, Konkoni. Konkoni.
Konkoni.
Yes.
Kuwa sambamba na Musonda, alikadhalika na Mzize.
Musonda Kennedy Clement.
Ni hatua kwenda mbele au mnafanya mark time?
Hakuna cha mark time. Hiyo ni hatua kwenda mbele. Unajua mafanikio ya klabu sio kuuza jezi tu, sijui kupata sijui kadi labda wanachama. Mafanikio ya klabu ili mimi nijinafasi nivimbe ni pamoja na biashara ya nini, ya wachezaji. Hapa hivi wewe katika nchi hii tuna vilabu vingapi?
Vingi.
Why for Young Africans every huko huko Maulaya huko wanaulizia wachezaji wa Yanga. Huoni ni jambo la kujivunia hilo? Eh? Hey, wakina Mamelodi au sijui kina Piramidi wanalia mpaka wanaomba, hey, tunaomba mtuuzie fulani. Mimi kama shabiki wa klabu yangu najivunia hilo kwamba mimi najivunia kwamba timu yangu inafanya biashara ya wachezaji, inafanya biashara ya bidhaa za klabu ambayo ndio vyanzo vya kuongeza pato la klabu ambalo linakuwa linatupelekea sisi kuendelea kujiimarisha katika utawala wetu wa soka letu hapa Tanzania. Kwa hiyo kuondoka kwa kina Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala, Juma Shabani and others also. So mimi kama mimi Kigelegele nilishapevuka katika ushabiki wangu. Mashabiki wa Yanga tumepevuka. Hatuna ile sasa ukae na mtu mpaka aishe utamu pale, jamani umkamue. Yaani unafanya unatupa kile tunachokihitaji, tunakubariki na unaenda unaendelea kupata changamoto mpya. Wanakuja kina Konkoni. Kwa nini nimekuambia kwamba sisi Young Africans, password ya mafanikio ya klabu ya Young Africans ipo kwa viongozi wetu. Viongozi wetu ndio walio waleta kina Fiston Kalala Mayele, bado wapo. Ina maana nafasi yao nani atareplace? Ndio hao kina Konkoni wamekuja. Kwa hiyo sisi bado tunajivunia kwamba lazima mambo yatakuwa mwelele mwelele, bakola zitaendelea kwa wale wa pembeni pembeni.
Kigelegele, jana umeweza kulitizama tamasha la klabu ya Simba. Ukiambiwa uchague kitu kimoja ambacho kimekuvutia katika tamasha zima unachagua nini?
Kipi sasa? Yaani kipi? Kwa sababu yani Mimi sasa sikilizeni kwanza, tunaanzia hapo.
kilichokuvutia.
Wewe watu wengi wamechukulia ile Simba sijui alijaza sijui uwanja pepe pepe pepe. Kujaza Nisikilize sasa.
uwanja. Kujaza?
Usinikabie kwa juu. Simba amejaza uwanja, lakini njoo pige kwenye toto, kwenye nini? Mapato yale maokoto. Yeah? Kwa sababu ujue lile swala ile ni njia mojawapo ya kuipa klabu yako pato. Eh? Sisi tuna zaidi ya milioni 400 na marupurupu, you know what I'm saying? Lakini wao wana milioni sijui 200 sijui na ngapi ngapi na 90 na
290.
Kumbe unajua. Sasa mjanja nani hapo? Mimi kipindi ninafanya hizi sherehe, tulikuwa na sherehe kibao. Tumechukua kombe la NBC. Sisi au Dar es Salaam Young Africans, and we are coming at the Dar es Salaam here. It is coming there. Whom is that the msanii Rayvanny, you know? Do you remember that?
Ndio.
Haya, alipokuja Rayvanny pale akaperform, kuna Mpaka wale wa pembeni pembeni walikuja pale kumshuhudia, walitozwa hata shilingi 100? Hakuna. Baada ya hapo akaja nani? Mwananchi Trouble, naikumbuka ile. Akaja Diamond Platnumz, the international the nini sijui wanasema kwa Kiingereza, msanii wa kimataifa huko. Kaja pale katumbuiza, tulimpa shilingi ngapi? Hakuna. Lakini zile raha zote zile viongozi wetu wanatupa raha zile bila yani kwamba wananchi wafurahi, na kweli tulienjoy. We ngoma za Diamond wewe mwenyewe unazijua. Baada ya hapo tulia, usinikabia kwa juu. Tukaja kwenye tamasha la Young Africans ambalo ni wiki ya mwananchi. Kiingilio chetu soft kabisa, soft drink, you know what I'm saying, 10,000. Baada kile kiingilio bado ilitakiwa hata kiongezeke kidogo, kwa sababu kuna Rayvanny sikumchangia chochote.
Mngejaa kigelegele.
Tulia, tulia, usinikabie kwa juu.
Mngejaa.
Rayvanny sikumchangia chochote, Diamond Platnumz sikumchangia chochote. Kwa hiyo yani hata ile ilikuwa ni kiingilio rafiki kwetu sisi. Wewe ambao unaumia kwa kikubwa, wewe wao ndo wanasema hivyo, lakini sisi tuliridhia na kweli tukaingia. Mwisho wa siku klabu yetu imenufaika kwa mapato pia, na bado njia ya kutawala soka katika nchi yoyote, ligi yoyote, ni kujiimarisha kwa nini? Nguvu ya kipato, sijui unanielewa? Na ndio maana nakwambia wale uliowaona sijui wamesajiliwa sijui kina nani, sijui ngoma, What meanings of ngoma?
Ngoma hujamuona, umeogopa ngoma. Sawa bana.
Mimi nakwambiaje, hao wachezaji wao waliowasajili, kilichobadilika tu pale mimi nimeona ni majina, lakini ona nini? Wewe tulia, kilichobadilika pale ni majina tu, lakini staili ya uchezaji, movement zote ni mimi naona ni wale wale tu wa msimu ulioisha. Na kama uamini tunakutana Tanga kwenye ngao ya jamii. Pwete la pwete, ila mimi nachowaomba wasitukimbie, maana wanakaa tabia. Wewe unaona wale Dynamo anakuja timu tu badala apige golini anajifanya fanya tu anafanya fanya nini? Piga golini pale.
Shukrani.
Yote kwa yote sisi tuna furaha, tuna enjoy. Leo ni siku ya sikukuu kubwa. Anunila anuna, ukinuna uwe na sababu. Dar es Salaam Young Africans is matawi ya juu.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,